Niko katika kijiji cha Tukaewote kata ya Matawale. Moja ya stori ambayo nimekuta hapa ni uwepo wa bomba la maji jipya. Na wananchi wananiambia kuwa bomba hili ni jipya na wamekaa zaidi ya miaka 50 walikuwa wanapata shida katika huduma ya maji. Sasa nini maoni ya wananchi baada ya kupata bomba jipya katika kijiji chao cha Tukaewote?
Tunapata faida nyingi. Kwanza tunapata faida kuto kutembelea sehemu mbalimbali, maanake tulitoka hapa tunaenda Matawale hadi Ngalinje kufuata maji, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kwa bomba lipo hapa karibu. Kwa hiyo hiyo ndio faida mojawapo. Swala la ulinzi hapo, wote tupo changamoto la kuangalia ile bomba kwamba lipo salama. Kwa hiyo kila mmoja mwananchi, raia yeyote wa kijiji hiki anaangalia ili bomba kwamba liwe katika mikononi salama.
Mimi hapa nashukuru ilivyokuja bomba pale, nashukuru sana tena sana, maana tulikuwa tunapata shida sasa kama sisi wengine tusiojiweza, ilikuwa tunawapa vijana hela kutuendelea maji Matawale, nawapa shilingi 2,000 na zingine za kwenda kununulia maji. Basi sasa kama kwa hapa tunaweza hata si wenyewe tunaweza kujibahatisha kidogo kuendea. Sasa kama hapa karibu hapa, oh, nashukuru sana tena sana, tunashukuru liwe bomba la kudumu. Nashukuru sana, tupumuzike kwenda mbali.
Bomba nimelipokea kwa moyo mkunjufu kutokana na hali ya halisi ya upatikanaji wa maji siku za nyuma. Hapa kijijini changamoto ya maji ni kubwa sana. Tumepata tabu sana miaka ya nyuma. Maji yanapatikana karibu kilomita 5 hivi. Kwa hiyo upatikanaji wa bomba tumeshukuru sana. Halafu tatizo lililojitokeza kutokana na hilo bomba, kwanza limewekwa mbali na wananchi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, tangu limepatikana lile bomba huwa linapasuka pasuka mara kwa mara. Kwa hiyo upatikanaji wa maji kidogo unakuwa una usumbufu, leo yanapatikana, kesho hayapatikani kutokana na upasukaji wa bomba.
Mimi nashukuru ujio wa maji. Jinsi tulivyokipata tabu kuchota Matawale ni mbali sana. Kwa hiyo serikali sisi tunaishukuru alivyotuletea pale bomba, maana tulikuwa tunapata tabu sana. Tusipochota maji Matawale tunaenda mpaka Masasi mjini. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru.
Mwanzo tulikuwa maji tulikuwa tupata mbali na tulikuwa tunapata kuna kijiji jirani Ngalinje au Nyasa. Ni hatua kidogo mpaka kuja kuyapata. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa hatua hii iliyofikia ya kwanza, nashukuru Mungu. Changamoto kwa sasa hivi ni labda umbali bomba lilipo. Umbali bomba lilipo, tungeomba serikali watusogezee huduma katika mazingira ya kawaida ili tupate maji kiurahisi. Na tungeomba labda kama kuna uwezekano basi hata yaruhusiwe kuingia katika majumba, watu waweze kuvutia maji majumbani.
Mimi niseme tu asante, tumepata bomba, tumepata maji. Tatizo la maji kwa kweli sasa hivi ni afadhali, sio sana, ila tunasema afadhali kwa sababu pale yalipo sio sehemu yake. Halafu tatizo lake bomba lile zinapasuka pasuka kila wakati, maji yanakuwa yanavuja vuja. Kwa hiyo kila wakati, si usiku si saa ngapi, inabidi mtu aende kwenda kupatrol kule. Kwa hiyo inakuwa tatizo sana, hasa hasa yule muuzaji atakuwa na shoti ambayo sio ya gharama yake. Bomba linapasuka pasuka kila wakati.
Na maoni yako kwa wananchi watumia maji wenzako?
Tuyatunze yale maji vizuri. Hata pale tunapoona mambo mabaya kama mabomba yanapasuka, taarifa zitoke kwa viongozi ili wapate kupigiwa simu wale wahusika wa maji.
Okay.
Ni muda mrefu sana kufikia hivi, tunashukuru, yani tuseme tunashukuru kwa sababu mabinkubu walikuwa wanaanguka njiani kufuatilia haya maji, lakini leo hivi maji wanachukua hapa hapa, tunashukuru japo imekuwa sio vile ambavyo tulivyokapanga.
Maji mlikuwa mnachukua wapi na wapi?
Tulikuwa tunachukua Matawale, Ngalinje pamoja na kule Biferejini kule.
Ambapo ni kilomita ngapi kwa kukadiria?
Kuna kama kilomita zisizopungua, tuseme ni kilomita zisizopungua kama 10 na kitu hivi kuyafuata yale maji. Lakini pia tulivyosogezewa hapa tunashukuru, hata kama bado yana vikwazo ambavyo vina kidogo vinaleta, na pia wananchi wenzangu pia wanaleta changamoto kupitia kwa viongozi wa serikali ya kijiji kwamba haya maji kwa nini waweke porini pia na kuletwa, yani bomba hizi zinavuja kila muda. Lakini hayo sisi kwa watu wengine tuliokuwa na shida tunashukuru kwa kutuletea maji mpaka kufikia hapa. Kwa kweli tunashukuru mkuu wa mkoa, na pia kama pana uwezekano Tunaomba atusogezee tena, kwamba kwa sababu ombi lake tulimuomba na pia ametuletea, lakini tunaomba atusogezee, atumwagie yale maji kama mule tulivyochimba mitaro yetu ile, aifikishe mule tulimochimba.
Maana nimeanza kwenda kwa diwani, nimeanza kwenda kwa mbunge kwa safari nyingi tu hapo, nimeanza kwenda kwa katibu wa wilaya ili moto kumlilia kilio cha maji. Lakini kwa bahati nzuri mwaka huu ujio wa mkuu wa mkoa, kwa kweli nataka nishukuru sana serikali kupitia kwa ujio wa mkuu wa mkoa. Baada ya kuja kwa mkoa, nadhani kitendo hicho hapo, baada ya kumlalamikia pale, yeye alikuwa anakuja kwa shughuli za kuangalia vyoo, lakini baada ya kuangalia vyoo basi akatoa tamko kwamba jamaa, je, hapa kuna kero gani? Kwa hiyo mimi mmoja wapo na wenzangu tulijitokeza kumwambia kero zetu zote, na tulipomwambia kero zetu zote, pale pale alitoa maamuzi ya hapo kwa hapo ambayo yameridhisha sana. Akasema waitwe wanaohusika na maji. Kaitwa pale mhandisi wa maji na grupu lake, wakapewa siku za kwamba nataka siku mpaka siku fulani habari hii ifanyike. Bahati nzuri na sisi walitukuta tungali tayari na kitendo kile pale. Basi asubuhi yake tukaanza kuchimba mitaro mpaka ikafikia hatua hii iliyofikia. Kwa hiyo ya kwanza kwanza nitaka nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ikipitia kwa mkuu wa mkoa ujio wake, na tunamwomba mkuu wa mkoa asituchoke na asichoke, ikiwezekana aje wakati wowote kuja kuangalia wapi tulipofikia.
Hayo ni maoni ya wananchi wa Tukaewote. Wanasema kuwa wanashukuru sana huu mradi wa maji kufika katika kijiji chao, lakini kitu muhimu ambacho walikuwa wanaomba ni kwamba lile bomba kidogo lingesogezwa mazingira ya watu kwa faida nyingi, ikiwemo ulinzi, kwa sababu kule ambako yale maji yapo inakuwa ni vigumu sana watu kwenda kulinda, kwa sababu kule ni porini kama wenyewe wanavyozungumza. Alafu wananchi wengine wamesema pia wao wanazo fedha au wanao uwezo, kama bomba la maji linaweza kupita karibu na mazingira ya watu wakavutia maji katika nyumba zao. Nafikiri maoni yamefika sehemu husika. Hii ni MasasiTV, mimi naitwa Mwaka wa MasasiTV. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu anaitwa Damba Junior, na dereva alionifanya nifike Tukaewote leo anaitwa Jeba Mtu Mbaya.